Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na hii leo basi karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo hili kwa kiduchu tu. Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 3, unaweza soma kuanzia mstari wake wa kwanza ili ukapate kuelewa zaidi. Lakini basi kuhusiana na vile ambavyo nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote na vile ambavyo basi aliweza kumhadaa mwanamke na Eva, na akafika mahali akatenda yale ambayo alitenda. Lakini ukisoma katika mstari wake wa 12, Biblia inasema hivi, katika mstari wa 12, sasa baada ya Adamu ameachwa kwenye shamba na akafika mahali akachemsha, yani akachemsha ni kumaanisha kwamba akafail, akafanya kile ambacho alikatazwa kufanya. Kwa hiyo baada ya kufanyika hivyo, naposoma katika mstari wa 12, Biblia inasema hivi, Adamu akasema alipokuja, of course, wacha tunisome kwa 11 ndio elewe. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? 12, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Naam, naposoma tone ya maneno haya, napojaribu kuelewa vile ambavyo anasema, ni kwamba Adamu anapoangalia pale hataki kubali kwamba amefanya mistake, hataki kubali kwamba amefanya makosa, lakini analimbikizia lawama mtu mwingine. Na huyu mtu mwingine ni nani? Naam, tukienda vizuri utapata kwamba number one anasema ni mwanamke ambaye alisababisha haya, huyo mke wake ambaye ni Eve. Lakini tena ukiangalia vizuri undani wa hangesema tu ni Eva ambaye basi alinipatia tunda ili na nikala. Lakini anasahau kwamba hata kama Eva alimpatia, ni yeye alikula mwenyewe. Lakini hata kama anasema ni Eva, ukiangalia deeper anasema kwamba ni huyu mwanamke uliyenipatia. Kwa tafsiri ya Kiingereza pale, King James pale anasema vipi? And the man said, the woman whom thou givest to be with me. Hiyo ni King James. Thou thee. Kumbuka ma thou thee, yes. Kwa hiyo basi akawa in short pia anasema makosa si yangu, ni wewe ambaye ulinipatia huyu mwanamke ambaye, ama huyu mke ambaye amefanya makosa, amenifanya nitende dhambi. Kwa hivyo in short si mimi, ni huyu mwanamke. Lakini si hata huyu mwanamke, ni wewe ndio ulifanya makosa kunipa yeye. Hey. Naam, najaribu kuelewa tu usemi huo katika kifungu. Kwa hivyo badala ya kuadmit kwamba kweli nimekosea, ulinikataza na nimekula, kwa sababu naposoma pale sioni pahala ambapo huyo mke wake alikuja akamlazimishia, akamshikia bunduki akamwambia kula ama nikuue. Hakuna. Na hata kama angemlazimishia, alikuwa na uwezo wa kukubali, basi wacha nifanyie kile utanifanyia, maana mimi naamini Mungu, lakini sitakula. Unakumbuka wana alisema hatutaabudu miungu mingine, hata kama Mungu hatatuokoa hatutaabudu, we are not ready, we will not. Kwa hiyo basi kuna msimamo kama huo, lakini huyu hapa anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Na nikawa natambua, mpendwa msikilizaji, kwamba wengi wetu katika maisha ambayo tunaishi kuna mistakes za aina hii ambazo basi mara nyingi huwa tunafanya, na hizo ndio vitu ambazo zinafanya number one, tunakosa kusamehewa. Kuna dhambi unabaki nayo, guilt inabaki ndani mwako, unakosa kusamehewa. Kisa na maana ni kwa sababu hutaki kuadmit makosa yako, hutaki kuadmit kwamba umekosea, ndipo usamehewe. Maana kabla uniambie nimekosea, nisamehe, nitakusamehe aje? Naweza nikakusamehe ile kiujumla, lakini hapo sija kusamehe. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, naona kwamba mara nyingi tuna tatizo hili. Ushaifika mahali ambapo hujafanya kazi ambayo umeachiwa vizuri, na wakati ambapo unaulizwa unasema unajua ni so and so, unataka kushift blame. Ndio so and so alisababisha, lakini mwenye alifanya ni nani? Mwenye hakufanya ni nani? Ungetaka kufanya ungefanya. Labda kingekuwa ni kitu ambacho kinakubenefit directly, maybe ungefanya tofauti. Lakini napoangalia pale ni kwamba tunapenda kushift blame, unasema ni so and so, Mungu unajua. Na to make matters worse, wengi wetu tunafika mahali tunaweka lawama kwa Mungu. Sasa ni Mungu, Mungu wewe ndio hukunionyesha. Mungu unajua mimi sijafanya hivi kwa sababu Mungu hukunionyesha. Na labda alikuonyesha na wewe mwenyewe ukakuwa kichwa ngumu, hukutaka kusikia. Maana nothing happens by surprise to God. Kwa hiyo unapata mara nyingi, mpendwa msikilizaji, mistakes wengi wetu tumekosa kupata another chance in life. Tumekosa kupata nafasi nyingine maishani. Tumekosa Kusamehewa tena, kupewa another chance in life. Kisa na maana ni kwa sababu hatuku admit kile ambacho tumekufanya vibaya ndio tupate kusonga mbele. We are very busy defending ourselves, very busy blaming other people, very busy blaming other. Wanasiasa wetu wangefika tu mahali, wafike mahali wa admit, upate mbunge wako, gavana wako, rais afike mahali aseme hapa nimekosea hivi na hivi, na itasaidia, itaweka mfano mzuri kwamba yule atakayekuja ajue hapa ndio nimefail na asipitie hii njia, ata admit that, unujue itakuwa vema. Marehemu Moi, hayati Moi, rais wa taifa hili wa zamani, alifika mahala ambapo wengi walifika mahali wakaona yeye ndiye amefanya mambo vibaya. Wakumbuka watu wakibadilisha wimbo ambao basi wafaa utumike kwa kumwabudu Mungu, yote yawezekana kwa imani, wakawa wanasema yote yawezekana bila Moi. Lakini alifika mahala ambapo alisema kwa yote nimefanya mabaya, yeyote nimekosea, munisamehe. Maana alijua kwa njia moja ama amepungukiwa, akaadmit na akasema munisamehe. Na ni jambo nzuri. Of course wengi wameomba msamaha na kadhalika. Natumia tu mfano huo. Kwa hivyo si mpendwa msikilizaji, nikujuze hivi. Ni jambo la busara popote pale ulipo kuadmit kile ambacho umefanya na uweze kusonga mbele. Wengi tumekosa kusonga mbele, wengi tumekosa kusamehewa, wengi tumekosa kupata another chance. Kuna leave alone kwa mambo ya Mungu. Kwa uhusiano, relationship, umefika mahali wewe na mke wako, wewe na mchumba wako, mchumba amekosa kupatia another chance kwa sababu huku admit makosa yako in the first place. Yefu ufike mahali useme, ai, hakika mpenzi wangu, hapa nakubali. Nakubali nimekosea hivi na nisamee, sitarudia tena. Inamgusa, anaona huyu akikuangalia, maana anakujua, anajua this is a genuine apology unaomba. Lakini wengi wetu tumeharibu uhusiano wetu, tunasema wasichana wa siku hizi, wanaume wa siku hizi, lakini ni kwa sababu ulifanya kosa na hukutaka kuadmit hilo kosa. In fact una shift blame, unasema ni wewe ndio ulifanya, ni wewe ndio huku nini. Yaani umeenda umehusika kwa tendo la ndoa, umeenda umetafuta, umekosa uaminifu, mke wako alienda safari kidogo na akaextend na siku moja, na kwa sababu ameextend na siku moja wewe ukaamua, kwa sababu wewe ukahusika kwa tendo la ndoa na mjakazi ama na jirani, na baada ya kuhusika kwa tendo la ndoa unamwambia ni wewe ndio ulikaa huko siku nyingi. Wewe kwani kaa huko siku nyingi inamaanisha uanguke ufanye dhambi? Unaanza kumlaumu yeye na ni wewe ndio umetenda dhambi, unakuwa mkali. Hey, inafanya anafika mahali anakasirika, anakosa kukupa another chance. Watu wanaachana hivyo. Na labda ungeadmit, mwambie I'm sorry my wife, I'm sorry my husband. Angefika mahali kuna huo moyo wa huruma tu, lakini we don't admit. Many of us hatujapata second chance, many of us hatujasamehewa kwa sababu ya kutaka kushift blame. Mungu atusaidie that tukapata kuadmit yote ambayo tumeyafanya na tuombe msamaha. Mungu, tunakubali kwamba kwa njia nyingi tumepotoka, tumenenda kinyume na maneno lako. Bwana tusamehe, Bwana turehemu. Kama taifa tunakuhitaji, tuishe mara tena. Kibinafsi Baba nakuhitaji, kama kanisa tunakuhitaji, kwa wasikilizaji wangu wote tunakuhitaji Bwana, tuonekanie. Kumbuka rehema kumbuka rehema zako Bwana na utusamehe katika hali zote. Enenda nasi, tupe nafasi nyingine tena kwa huduma, kwa maisha, kwa ndoa zetu na kwa hali zote Baba. Give us another chance, O Lord, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Asante Yesu, maana ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. God bless you. Kumbuka kuadmit, kubali, la sivyo utakuwa umetupa mbali another chance au msamaha wako. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.